Majukumu ya viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mwenyekiti wa mkoa kwa mujibu wa katiba ana mamlaka yafuatayo na majukumu yafuatayo. Yeye ndio mwenyekiti atakayeongoza vikao vyote vya kimkoa ambavyo vikao vya kimkoa vitafanywa katika mwezi mara tatu, kwa mwezi mara tatu. Kwa hiyo mwenyekiti ana majukumu ya kuitisha kikao cha kimkoa kwa mwezi mara tatu, na lengo ni kuzungumza na kukubaliana na changamoto ambazo zipo na kutatua changamoto za kimkoa. Lakini kabla ya kuanza vikao hivyo, mwenyekiti wa mkoa atakaa na katibu wake na mwenyekiti wa jumuiya ya mkoa pamoja na katibu na mwenyekiti wa vijana kushauriana ajenda za kimkoa. Tafsiri yake ni kwamba mtakaa pamoja, mtakubaliana, ndo kisha mnaita kikao. Haitopendeza sana. Nimeenda mimi nimeshiriki vikao, nilienda kuna kikao kimoja nimeshiriki, nimeshtuka sana. Katibu anamhoji mwenyekiti. Yaani katibu anamhoji swali mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nina swali. Hamkukaa nyinyi kikao, tafsiri yake. Huu ni mwongozo na semina ninaitoa. Yaani kabla ya kuitisha vikao vya kimkoa, mwenyekiti, katibu wa mkoa, mwenyekiti wa kina mama na mwenyekiti wa vijana pamoja na makatibu wenu, mnakaa kuandaa ajenda za kimkoa. Kisha ndo mnatuita. Mimi ni mmoja mimi ni mjumbe wenu, msisahau mimi ni mjumbe. Kwa hiyo kwenye vikao vya kimkoa atakaa mwenyekiti, katibu. Mimi nitakuwa nimekaa kule. Mimi nina haki ya kuuliza swali kama mjumbe wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mtakaa kuandaa ajenda zenu ndo mtuita. Kwenye hivyo ajenda msisahau kukaa na mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama pamoja na mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Moja. La pili, majukumu mliokuwa nayo ni kuhakikisha kuwatembelea mazawia yote ya mkoa, lakini pia kujua tuna mazawia mangapi mkoa wa Dar es Salaam, kujua rasilimali za mkoa wa Dar es Salaam, kwenda kufungua akaunti ya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mna jukumu la kufungua akaunti, na hiyo akaunti ina taratibu zake, mtaambiwa pale kwenye benki. Hiyo itakuwa ni akaunti ya mkoa. Baada hapo mtaambatanisha kutuletea makao makuu, si kuipeleka taifa. Mtaitisha vikao vyenu na kukubaliana kwa pamoja kutunisha mfuko wenu, kwa maana wa mkoa. Mtatuambia sisi wajumbe kwamba labda kwa wiki, kwa mwezi tuchange 1000 moja kutunisha mfuko wetu, ili taasisi makao makuu wao wakija kubusti akaunti yetu, wakitukuta tuna shilingi 500,000, wakituwekea hata 500,000 tayari ni milioni. Milioni ile itaweza kutufanya sisi kufanya kazi zetu za kitwarika katika mkoa wetu, kwa maana kutembelea mazawia, kufinance. Leo huwezi kuwachukua vijana kina mama kuwapeleka zawia fulani bila kutumia nauli, si ndivyo? Nauli tunaipata wapi? Ni sisi kujiwekezea kwenye akaunti zetu ili kusaidia kufanya kazi zile. Lakini pia mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa na jumuiya kina mama, mtaratibu pamoja na mtaratibu kuandaa mikakati ya kuleta finance katika mkoa wetu. Singida wamefanya, wamekaa vikao vyao wenyewe, wameamua kulima. Sisi Dar es Salaam tunalima wapi? La haula wala. Mashamba hakuna, si ndivyo? Mashamba hatuna hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo kulima Dar es Salaam ni ngumu. Sasa tunafanyaje sisi kuweza kuandaa miundombinu ya kuweza kufinance akaunti yetu mkoa wetu? Ushauri nawapa na najua hii itawapa tabu sana. Ningesema niwaachie hii homework ingewapa tabu sana. Sasa ninawashauri na nawapa siri. Nawaibia siri. Taasisi ina haki ya kukopa. Taasisi ina haki ya kukopa serikalini. Mkipata registration yenu, mwenyekiti wa mkoa, katibu, ingia popote ndani ya serikali ya Tanzania. Sio tunaeleweka vizuri? Vile vile mna haki kuomba misaada ndani ya serikali kimkoa. Kwa hiyo tunawapa silaha tayari, majina yenu yataletwa, yataandikiwa barua ya utambulisho, mtapata muhuri, mtasimama kuifanyia kazi taasisi popote mnapokwenda. Serikali itawatambua nyinyi ndio viongozi Wa mkoa wa Dar es Salaam. Mtakuwa na vitambulisho vyenu. Tumeanzia kwa viongozi, bado hatujafika bado kwa wanachama, kwa maana muridi wote. Tumeanza viongozi kila mkoa, mwenyekiti, katibu, jumuiya kina mama na vijana wawe na ID na vitambulisho. Kwa kila mkoa mtakuwa na hivyo hivyo ID. Nimewaibia hiyo siri. Hamwezi kuandika proposal, mimi nipo, mlango wangu uko wazi, simu yangu iko wazi, tushauriane, tukutane, tusaidiane kuandika proposal kwenda serikalini. Tutawasaidia namna gani tunafanya. Bahati nzuri, bahati mbaya, katibu wenu ni mtendaji mzuri, anaweza kufika popote, na mwenyekiti wa kina mama na katibu ni mashallah. Tukikaa pamoja tunashauriana na kuandaa mikakati. Tukaandaa proposal yetu, itakwenda serikalini. Sisi kama mkoa tunaomba tusaidiwe 1 2 3 ili kuweza kuendesha shughuli zetu za kitaasisi. Sasa hayo mimi kama bosi wenu, mwenyekiti taifa, naibu mwenyekiti taifa, ndani ya miezi mitatu nategemea kuona matokeo. Sasa hapa nashangaa mimi tena ndio niko kwenye kazi, hapa na mimi nione matokeo inakuwaje? Kwa sababu hizi kazi tutakuwa tuko pamoja nikiwa mkoani. Alafu tena mimi tena nataka nione matokeo. Maana tafsiri yake mimi nitakuwa ni mmoja katika kuulizwa matokeo. Sasa tafsiri yake ni nini? Tusiende kuangusha na kupata maswali taifa. Kwa sababu katika mkutano mkuu kila mkoa utasimamishwa. Mkoa wa Dar es Salaam, katibu na mwenyekiti simama, jumuiya kina mama simama. Haya, muktasari wenu wa vikao vyenu tutapeleka pale. Mmefanya nini, mmefikia wapi, changamoto gani, tutaelezea in documentary kwa maandishi. Mimi nikiwa ni mjumbe. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu tuone matokeo. Lakini la mwisho, kutembelea mazawia ni jukumu la sisi viongozi. Tuleteuliwa tufike kwenye mazawia yetu siku ya Jumatatu, hapana, siku ya Alhamisi. Uradi unafanyika lini hapa?
Alhamisi.
Alhamisi hapa eh?
Za mbili hapa na Salasala Alhamisi.
Na kule na huku Alhamisi.
Mwisho Jumatano.
Katibu, ndio tumeanza kazi.
Ndio tumeanza kazi sasa.
Tukifanya Alhamisi zawia mbili, tafsiri yake tumeshawagawa watu.
Sawa.
Sio naeleweka vizuri? Lakini tukitaka, kwa sababu tunataka kufanya kazi, lazima tukusanye watu sehemu moja kwa kila nafasi tofauti, siku tofauti tofauti. Umeelewa vizuri?
Kwa sababu naibu Sheikh.
Wewe utafanya, utaangalia.
Tumefanya hivyo kwa sababu moja, kuna wanafunzi wanachelewa kutoka shule. Kwa sababu wasiende wakalale bila kufanya uradi siku ya Alhamisi.
Kwa hiyo wanaanza Alhamisi kule.
Alhamisi tunakuwa tunafanya hapa na Salasala. Maana Salasala wale wakubwa wote wanawahi kwenda kule. Wanabakia hapa wanafunzi ambao wanachelewa kutoka shule. Ndio tukasema hebu wasilale patupu, wafanyie hapa sasa. Lakini ni siku moja Alhamisi tunaamua kuifanya ndio siku ya uradi. Jumatano kule mahali walipo pia ni zawia ya wanafunzi asilimia kubwa ambao ni mwisho wa lami. Kwa hiyo saa 10 wanarudi kutokea shule wanaingia kwenye uradi.
Kwa hiyo Salasala na hapa Alhamisi.
Na hapa ni siku ya Alhamisi. Lakini zawia hasa ambaye ni maalum kwa ajili ya siku ya Alhamisi ni Salasala.
Salasala.
Sasa tukaona hawa wanabaki hapa ni wasikae patupu.
Aha. Sasa nitakupa mwongozo, na huu mwongozo tutazungumza na viongozi wakuu kuweza kuliweka ili sawa.
Sawa. Asante, asante. Sawa.
Na lengo ni kukusanya watu.
Asante.
Jambo jingine, katibu, jumuiya ya kina mama, jumuiya ya vijana, vikao vyote vifanywe katika mfumo wa muktasari. Msiwe mnakaa vikao bila muktasari. Kwa maana vikao vyenu vio vina muktasari. Tulikaa kikao cha kwanza tarehe fulani, siku fulani, vio ni documentary. Utafungua, katibu utatafuta mafaili matatu. Faili la kwanza ni jumuiya ya kina mama, utatafutia faili. Utaandaa faili la jumuiya ya vijana, lakini pia utaandaa faili la makao makuu ya mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana faili lako. Hawa wote kila mmoja watakuwa anajitegemea. Tukitaka faili la jumuiya ya vijana inakuwa ni rahisi sisi kulijadili. Tukitaka faili la jumuiya ya kina mama ni rahisi sisi kulijadili. Tusichanganye sehemu moja vitu vyote. Wewe ni mtendaji mkuu, katibu ni mtendaji mkuu. Kwa hiyo jukumu hilo ni la kwako lote, kusimamia hizi jumuiya mbili. La mwisho, mnahitaji vitendea kazi kama nilivyosema, nimeshapiga simu mkoa wa Arusha, makao makuu. Mtapata muhuri wa katibu wa mkoa. Tutaangalia jumuiya ya kina mama na jumuiya ya vijana.
Lakini kutakuja barua ya utambulisho ambayo hii itawatambua nyinyi. Tutahitaji picha zenu viongozi wakuu kuzipeleka makao makuu kwa ajili ya kuandaa ID. Lakini pia katibu una jukumu la kumtafuta katibu aliyepita akukabidhi ofisi. Ndio maana bahati mbaya hakuwepo hapa, tafsiri yake angekuwepo hapa angekuwa na kukabidhi ofisi. Ndio taratibu za kitaasisi kwamba sasa document hizi hapa, kama kwa kuna muhuri anakukabidhi, kama kuna mafaili anakukabidhi, lakini pia anakuachia na muongozo kwamba tuna mazawia kadhaa, tuna viwanja kadhaa, tuna muridi kadhaa. Kwa hiyo katibu una jukumu kubwa kwanza pia kujua una muridi wangapi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Utabidi usaidiane na katika wilaya makhalifa wako. Kibaha ni moja pia ya nini, unaweza ukawatumia wale pale kuandaa, ukafanya wawe katika ujumbe wa kamati ya mkoa, umeelewa vizuri, mkashirikiana ili kuandaa ile kamati yenu. Kwa hiyo ujue idadi ya wanamuridi wako, lakini pia ujue una vijana wangapi. Mwenyekiti wa vijana una haki, una jukumu la kujua una vijana wangapi kwa mkoa, ambao utasaidiana na katibu wako ndani ya mkoa wako una vijana wangapi. Na tafsiri yake kupata hao ni maana kuzunguka pamoja na katibu mkuu kwenye kila mazawia. Ukifika katika zile mazawia una haki ya kusimama na kuomba kujua vijana katika ile zawia ni wangapi. Usifike katika mazawia yale ukakaa kimya. Simama kama mwenyekiti, mimi ni mwenyekiti wa vijana mkoa, nimekuja katika zawia hii, naomba kujua vijana watuko wangapi. Hapa kuna vijana 15. Una note. Ukitanga zawia nyingine, zawia nyingine, itakusaidia baadaye unapopata vile viongozi wa wilaya kujua ndani ya mkoa wako una vijana wangapi. Lakini jukumu la kuwateua viongozi wa wilaya, la mwisho, jukumu la kuwateua viongozi wa wilaya kwenye hizi wilaya zote ni jukumu la viongozi wa mkoa. Nyinyi mtatuletea majina ambayo mnahisi mnapendekeza hawa wanafaa kuwa viongozi wetu katika hizi wilaya zetu. Tutashauriana na nyinyi na kukubaliana kwa pamoja kwenda kuwateua hao viongozi. Hilo ni jukumu lenu. Sisi ni kama washauri, sisi ni kama washauri. Nachelea kusema hivyo kwa sababu hatupaswi sana kuwa sisi ni wakuteua teua viongozi. Ni vema watu wakawateua viongozi wao. Kwa hiyo nendeni mkawasikilize katika zile wilaya wanasema nini. Mwenyekiti wa vijana zunguka katika hizo wilaya, usikie vijana nani wanatamani kuwa kiongozi wao, chukua jina lake, fuatilia taratibu zake, pendekeza, sisi tutakuja kushauriana. Baada ya kusema hayo, niseme kikao nimekiahirisha. Kwa mujibu wa kitaasisi tunasema kikao tumeahirisha, lakini kwa mujibu wa kitwarika tunamaliza kwa Fatiha na dhikri, lakini huko tutakwenda. Lakini huko tumbo nao pia linacheza. Na mimi njaa inaniuma wallahi lazim. Kwa hiyo baada ya kusema haya niseme kikao nimekiahirisha mpaka pale tutakapokutana tena. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.